Mungu tunaliombea taifa letu, taifa la Tanzania lidumu katika amani na upendo, umoja, mshikamano na utulivu. Dumisha uhuru wa taifa letu.
Zamani, enzi za mababu zetu, kulikuwa na watawala ambao walipatikana kwa njia mbalimbali, hasa za kurithishana madaraka ili kupata viongozi na utamaduni wa jamii husika, na uongozi umedumu mpaka leo hii. Wengi tungependa kufahamu dhana nzima ya uongozi ina maana gani, hususa katika mafundisho ya dini ya Kanisa Katoliki na maandiko matakatifu kwa ujumla. Ungana na Askofu Severin Niwemugizi wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, ambaye amekuwa askofu wa jimbo hilo kwa miaka 27 sasa tangu aliposimikwa tarehe ya 16 ya mwezi wa pili mwaka 1997.
Uongozi ni jambo pana. Tukizungumza uongozi, kwanza unaweza ukarejea kwa maandiko matakatifu kwamba huko katika historia ya ukombozi Mungu alianzisha safari ya kuwatoa Waisraeli kutoka utumwani Misri, na ili hiyo safari iweze kufanikiwa, yeye mwenyewe aliweka uongozi. Aha. Kwa hiyo akawateua viongozi mbalimbali kwa nyakati mbalimbali. Kwanza akianza na Musa. Basi Musa akaanza hiyo safari ya uongozi. Lakini kama unavyofahamu katika matembezi kule wamefika mahali Musa akaambia, Bwana wewe kwa namna ulivyokwenda hautafika kwenye ile nchi ya ahadi. Basi utaiangalia kutoka ng'ambo. Basi akawateua tena watu wengine hivyo, na ndio wakaivusha Israeli katika hiyo safari ya ukombozi. Sasa kibiblia kama nilivyosema, unaweza kurejea hasa kitabu cha Kutoka. Huko ndiko tunaanzia kama kanisa. Halafu kitabu cha Hesabu ukisoma huko, kiongozi kwanza ni lazima uwe na sifa fulani. Uwe na sifa fulani. Moja, uwezo. Uwe na uwezo. Uwezo wa nini? Uwezo wa aina mbalimbali. Manake kwanza uwe na uwezo wa kiakili. Yaani kama wewe ni kiongozi alafu una kichaa inaweza kuwa shida kidogo kuongoza watu. Lakini kujua ufanye nini. Kiongozi lazima ujue unafanya nini, unafanyaje. Unafanyaje. Lakini uwe unajiamini na unajiheshimu. Lakini unaweza kufaidisha wengine ndani ya kanisa, ndani ya jamii. Lakini unajali, unaweza kujieleza, unaweza kuthubutu, unaweza kuwa na maono. Lazima uwe na maono kama kiongozi. Una uangalifu, unaona uendako ili washawishi na wengine, aha, tuelekee huko ambapo we unaona. Kwa hiyo ndio uongozi huo. Ndio maana Yesu akafika mahali akasema, lakini hivi kipofu anaweza kumuongoza kipofu mwenzake? Akasema hamna, watatumbukia wote shimoni. Kwa hiyo kiongozi uwe na uwezo, lakini uwe na uchaji wake Mungu. Uwe na uchaji wake Mungu. Uwe mkweli na mwenye msimamo. Alafu mahali pengine Petro katika ukisoma waraka wake wa kwanza sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 4 nasema usiwe unatamani mapato ya dhuluma au mapato ya aibu kwa kiongozi. Sasa bila shaka ukitoka hapo sasa ndio unaona umuhimu wa uongozi ndani ya kanisa na hata katika jamii ya kiraia.
Dumisha uhuru wa taifa letu.
Tumesikia historia ya dhana nzima ya uongozi kutoka katika vitabu vitakatifu, na sasa tuangalie dhana ya kijamii na katika maisha ya kawaida. Kiongozi bora ni mtu wa namna gani?
Kwa hiyo ukitoka hapo sasa unaangalia katika jamii kwanza, ukianza na jamii ya kawaida tu, kwamba uongozi ni nini? Uongozi ni nini? Wapo wataalamu mbalimbali ambao wamezungumzia swala la uongozi, na mtaalamu mmoja anaitwa John Quincy Adams. Yeye akasema hivi, akasema kama matendo yako yanawahimiza, yanawahamasisha, yanawasaidia wengine kuota zaidi, to dream more, kama yanawasaidia kujifunza zaidi, kama yanawasaidia kutenda zaidi, basi wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi. Na mtaalamu mwingine anaitwa Profesa Mushi, huyu ni Mtanzania. Yeye akasema tu katika lugha nyepesi kwamba kuongoza ni kuonyesha njia. Kuongoza ni kuonyesha njia. Sasa maana yake ndani mwake huko wewe unaiona njia, alafu unawaelekeza wengine, wewe ukiwa unatangulia ili wao wakufuate, waone hiyo njia. Kwa hiyo kama nilivyorejea sasa, baada ya kuwaona hawa kwamba ukiwa na matendo ambayo yanawafanya watu wengine waweze kuhamasika na kufuata huo mwelekeo unaoupitia, basi wewe unakuwa kiongozi.
Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Tume ya Haki na Amani ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.